Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na mastaa hapa wameweza kila mmoja kuzungumza lake kuhusiana na tukio ambalo lilitokea siku ya jana pale soko kuu la Kariakoo kuweza kuungua bwana na moto, au sio?
Yep. Yep. Yeah.
Sasa tumetoka kuambia au kuwaletea vitu tofauti tofauti ambavyo baadhi ya mastaa wameweza kusema, na sasa hivi hapa tuko na Batuli. Batuli huyu ni mwigizaji huyu mkongwe sana.
Okay.
Batuli yeye lawama zake ziko kwa hawa fire,
Watu wa zimamoto.
watu wa zimamoto hawa. Sasa hawa jamaa kitu ambacho Batuli anawalalamikia ni kwamba hawa jamaa kila tukio likitokea sehemu fulani, basi inasemekana kwamba mara nyingi waga wanafika bila maji.
Yeah. Kwa wanakuja kwanza kuangalia
Kwa hiyo manake wanakuja alafu ndo wanafata maji.
maji.
Sasa Batuli ameweza kulalamika sana, na komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi, malalamishi pia ni mengi kwamba wale watu wa fire ukiwapigia simu wanakuja kwanza kwa kuchelewa, alafu wanakuja bila maji.
Maji.
Sasa mimi nikajiuliza nikasema wendaga wanakuja kwa kujua labda lile eneo kuna maji, lakini vile vile kabla hawajauliza kwamba hilo, kabla hawajaja kuangalia kwa macho yao kwamba hilo eneo lina maji, nadhani wangekuwa wanauliza kwanza kwamba hapo maji hapo eneo ambalo limepatwa na moto, sehemu ya karibu kuna maji tuwe tukapata, alafu ndo wanakuja, au sio?
Kwamba kuna uwezekano wa maji. Sawa sawa.
Lakini kitendo tu cha kuja kuangalia alafu wanarudi wakati wameshaambiwa kuna moto mkali unawaka, mimi nadhani sio sahihi.
Sehemu fulani. Kwa sababu mimi kabisa, kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza kwanza itakuwa ile magari kama haya magari ni kwa ajili ya kuzima moto, yanakuwa yawe full maji yako masaa yote maji yana maji.
Anatakiwa full tank masaa yote.
Kwa maana sio kwamba maji jamani, kwa sehemu fulani imetokea, yanapigwa kama ni simu emergency, jamani hivi na hivi sehemu fulani, mtaa fulani kuna nyumba inaungua. Kwa hiyo ni kupanda driver moja kwa moja na kwenda kufanya kazi. Umeona, sio tena kwanza sasa maji hamna, sasa unaweza kufukuzia tena maji, mnaanza kujaza maji kwenye yale matenki, ndio mnaanza kufanya safari, inakuwa hapo unaweza kukuta unachelewa kama Batuli anavyosema kwamba yeye akamkuta majanga makubwa sana kwa sababu ya hicho kitu kuchelewa.
Nimemsikiliza mwenyekiti wa soko la Kariakoo, yeye ameweza kuzungumza kwamba yale magari walipopigiwa simu wale jamaa wakaja wakachelewa kidogo.
Yeah.
Unaona, kuchelewa hicho ni kitu cha kawaida, labda kwa vile walikuwa hawajajiandaa na nini na vitu kama vile, au sio? Lakini anasema walipofika walikuwa pia hawana maji, kwa hiyo ikabidi wafike warudi tena, unaona, waangalie alafu wakarudi tena.
Waangalie.
Kwa hiyo manake walipofika watu wakapata matumaini kwamba bwana, fire imefika, afadhali bwana zimamoto imeweza kufika, huu moto uweze kuzimwa.
Afadhali. Sawa.
Lakini wakafika pale wakarudi tena.
Hamna maji.
Kwa maana yake walikuja na magari matupu, au sio?
Yep.
Sasa Batuli ameweza kuandika kwamba mimi naomba kujua kwa nini magari ya zimamoto na uokoaji huwa hayana maji.
Okay.
Kwa nini huwa hayana maji? Anasema Mheshimiwa Rais wetu, tunaomba uongozi wa hawa zimamoto uwajibishwe. Binafsi niliwahi kupoteza nyumba yangu kwa moto huko kwamba huko Bahari Beach. Anasema pia walikuja bila maji. Unaona, kwa maana yake yeye anasema alishawahi kupoteza nyumba yake kwa sababu wa jamaa walikuja bila maji, ikabidi warudi kufuatilia tena maji.
Nyumba yake. Walikuja bila maji tena wakabidi warudi. Kurudi tena unakuta nyumba imeshaisha. That's the point. Yaani maana yake lazima.
Nakuta imeshaisha. Maana yake hapo anakuja kuzima kitu ambacho kimeisha, mali zote zimeshateketea.
Basi.
Huyu hapa anajiita Respisi Recho.
Okay.
Amekuja kusema kwamba si hayana maji jamani. Hayajawahi kwamba si hayana maji na hayajawahi kuwa na maji. Yaani kinachokera hilo gari linaendeshwa mpaka eneo husika, mnapata matumaini kwamba moto unazimwa, kumbe maji halina. Kila yakitokea maafa, magari yao hayajawahi kuwa na maji.
Huyu hapa anasema kwamba yatakuwa sijui yanabebaga juisi. Huyu anasema kwamba yanaweza kupigiwa simu akaja kwanza kuona bila maji alafu akafata maji. Ni kitu kinachosikitisha sana jamani. Kwa sasa kwamba maji linakuwa nayo, sema yana uwezo wa kubeba maji kidogo ambayo huisha ndani ya dakika 5 tu. Kwa sasa kwamba jamani, tujifunze hii elimu ya moto, sio hayana maji, yanaisha kwa haraka yale maji.
Yale maji. Okay.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba the same problem in Kenya too, wanauza kwamba wanaunza maji, so by time kunatokea ajali ya moto, zile gari hazina maji bure kabisa. Yanaunza au ndo alikuwa na maisha labda yanatunza maji, sijui mwenyewe amesema anatokea Kenya, kwa Kiswahili kiaga na shida kidogo.
Labda yana
Kwa sasa kwamba sasa wanakuja kuona ili iwasaidie nini? Maji hayaozi. Kwa nini wasiwe na maji kwenye matenki yao? Ikitokea emergency mtu anakuwa
wako tayari kabisa.
wako tayari kwa kila kitu. Kwa sababu kwamba anatakiwa yawepo muda wote. Utasikia tumepokea simu yenu, tunakuja kuona. Kwani ni maonesho. Mara nyingi raha ndo kwamba mara nyingi raia ndo wanaokoa yanakuja ushazima moto. Anasema serikali yetu jipu sugu hili jamani, inabidi muangalie kwa staili nyingine, murekebishe jamani. Huyu mwingine anasema kwamba, huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema yani nimeshangaa sana huyo mwigizaji mkubwa anavyopotosha umma. Kweli hamna kitu kichwani. Hivi amewahi kumuona mwanajeshi anaenda vitani bila silaha? Zimamoto silaha yake ni maji, kama ilivyo kwa polisi. Anasema silaha yake 24/7, hizo gari zinakaa na maji standby kwa ajili ya majanga kama hayo. Leo ndo nimeamini wasanii wetu wa Bongo hawana elimu yoyote kuhusiana na moto kichwani.
Da. Au kuna zile tabia za mtu kupiga simu, ah, jamani huku mtafani nyumba inaungua, alafu anakuja anakuta unajua si pia hiyo waga inatokea mtu anaamua kuwachezea tu kwamba kwa sababu namba za wazima moto ni hizi ni hizi, tuwachezee.
Kwa ndio maana hawatembei na maji.
Wanasema labda tukaangalie kwanza kweli ni kweli, sisi tukajihakikishie kweli. Unakuta labda kuna mchezo pia inafanyika hivyo. Unajua binadamu tunatofautiana. Unakuta wengine wanafanyaga mchezo ya hivyo, jamani nyumba jamani, kwa sababu tu namba anaweza kupiga, anakuja kuta hamna kitu chochote.
Sasa kwamba ndio maana jamani tunaitwa third world country. Anasema hakuna mipango kabisa Afrika. Ulaya huko moto kama huo utachunguzwa mpaka kipatikane chanzo ni nini. Hakuna kulala, maana ni biashara za watu na wanalipa taksi.
Ushaishi Ulaya. Watu wanajikutaga wa Marekani, humo humo wa China, wa Korea, kwamba China hizi kama hii haiwezi katokea.
Yani
Watafanya uchunguzi mpaka akieleweke.
sasa kwamba sasa wanakuja bila maji alafu wanataka wazimia nini jamani, mkojo au? Sasa kwamba hivi huwa wanafika kufanya nini kama vitendea kazi hawana? Kwa sasa kwamba kweli wawajibishwe ni uzembe. Kwa sasa kwamba anatoa pole baada atoe hela. Kwa sasa kwamba una point, lakini binafsi niseme tu Batuli, ile nyumba Bahari Beach ilikuwa sio yako. Ulikuwa umepanga.
Watu wanadhalilishana jamani. Yala hata kama alikuwa amepanga sikuwa ni ya kwake na aliwapigia fire.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.